Kwanza nitake kuambia watu ambao wakubahatika kuja kushuhudia tukio ile ambao sisi tutakuwepo ni kwamba siku hiyo ya Jumamosi watakaa mitaani tu kurangaranga, lakini kwenye kutakuwa kila kitu ni hapa, kwa sababu ndio kutatangazwa neno la Bwana. Mwenzangu Mama Zu alikuwa anaumwa sana, nadhani taarifa hizo munazo. Hey. Na ndugu yangu Etiba alisumbuliwa na matatizo ya nyumba yake, alienda kujenga karibu na Antoni bino nyumba ya umbila ete awachuchiliru.
Yesu nipenda tena nijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana, nilitangaze jina lake. Yesu nipenda tena nijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Najua tumesikia malalamiko, kiongozi amesema kwamba kwenye makomediani ambao wamewachukua kuna Gatuso Wanyanga, na Gatuso Wanyanga mwenyewe ndio huyo hapo, kama ana Biblia mkononi, japokuwa ni chafu, yeye ni pasta wa Maswaga, najua mnafahamu, mliona movie yake kama na hiyo. Hapa tuna GPS TV, Kasako Media, Sadi TV, Babalao TV na Jane Delma TV. Bana, tuzidi kusikia kuhusiana na Gatuso Wanyanga atakavyotuambia kuwa ameonaje heshima ambayo amepewa na Methodist Choir. Bana, mimi naitwa Sova Ziara, Mr. Kabla Kadogo nyuma kamera. Mashutangu wa maana. Yeah.
Yeah, sawa, naweza nikashukuru wapenzi watazamaji wa Methodiste Choir sektere ya 5. Mpaka sasa hivi nimealikwa hapa kuja kuwa kuwakilika Allah connection Yesu ile CGB, lakini ni mwando mone tiri mwando kelele lo 3 GB, munielewe nitakuwa sawa. Nimekuja kuwakilisha washekeshaji wa jamhuri hapa nyumbani kwetu, kama gisi tulivyoanza mwanzo. Najua waliokuwa nasi mwanzo wametuona kwenye Sadi TV tulivyoimba mpaka na mkutano pale, tuliimbaka kwenye sikukuu ya uzinduzi kuja kutangaza tarehe ambazo tumezifikia na hivi tunaenda kuhitimisha. Tulikuwa mimi Echiba Samaki na Kifaru Mabulo, wanaotujua aka Mamazu, jamani sombe abe no alala habwana shie, tulikuwepo ose wote siku hiyo na tuliwakilisha, na waliofuatilia Sadi TV waliona kila ambacho tulikitangaza. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunakuja kuambia ndugu zetu watazamaji ambao wako kwenye jamhuri yetu ya Kambini Nyarugusu, siku zimefika, ni tarehe 26 hivyo Ijumamosi, okay. Ni siku ya Jumamosi njoo itafanyika uzinduzi wa nini tena?
Uzinduzi.
Uzinduzi gani? Tole na China.
Uzinduzi wa mwisho kwaya.
Uzinduzi wa mwisho kwaya utakaofanyika siku ya Ijumamosi tarehe 26 mwaka wa 2025. Kwa hiyo mwanamemba yoyote yule ambaye anaweza kuhitaji kadi ya mwaliko siku hizi, bado najua nafasi ipo, viongozi wa baba nafasi tele. Baba nafasi ipo. Ni shilingi yako 5,000 mango nabe ama osatibibyo. Aha. Kwa kuonyesha nimewakilishwa kila kitu niko najua. Ni ule mlobelo juu yetu beni. Bali kuambia kazi ya Mungu iko na makosa. So utulize sasa roho. Huko haraka haraka nini? Unasikia ndugu zangu watamazaji ala hii twili mwandungu tamanga. Ndugu zetu, kwa hiyo mnapewa nafasi ya siku za mwisho kuja kushiriki netu kwa kuja kuchukua kadi ambaye hajapata kadi. Amuone na sisi tupo. Tamaunda mucho mona tubakosi twabubisi kanisa. Ube walu wangeshite.
Asante sana Gatuso Anyanga. Najua watu wamemsikia Gatuso Anyanga kuhusiana na ametoa shukrani na kupewa mwaliko na Uamsho Kwaya, na pia amesema kuwa kwenye siku kuu ya Pasaka walikuwepo na kina Echiba na kina Mama Zuu. Lakini nataka ni na maswali madogo na tuna maswali kwa ajili ya Gatuso Anyanga. Hivi Gatuso Anyanga, umejisikiaje kwanza kupewa kadi ama heshima kama na hii kualikwa na Uamsho Kwaya, maana makomedia ni wengi sana kambini?
Ya, naweza nikakujibu swali ndugu yangu mtangazaji kwa ufasaha kufatana na jinsi umuuliza. Mwamusho Kwaya ni sawasawa na nyumbani kwetu sisi. Hapa ni nyumbani, kwa hiyo wajibu wa kupewa kadi kama hizi, nimejisikia faraja, sio hodari ama hekima. Unasikia, nimejisikia faraja kwa furaha ya kuona kanisa zetu mpaka ziliomo nyumbani mwetu zinaona kila ambacho tunakifanya, wakaona hapana. Kwa kudumbukizwa kwa nani? Unajua shetani ana byake byake naye mangu acho bashimutu iba bwenge, lakini bakaona hapana. Kwa mtazamo hii uzinduzi wetu inabidi tuwe na ndugu zetu wote, japokuwa masuti azifuliwaki eba Biblia chili musu hii ilianguka pale kumatope, ndio maana unaona iko hivi.
Labda hapo hapo Mr. Gatuso Anyanga, mwigizaji maarufu, na pia ikumbuka kwamba kwenye siku za usoni hapo umekwenda kuachia filamu yako ambayo inaitwa Pasta wa Maswaga. Nina swali moja kwako mchungaji na mtumishi wa Mungu. Labda kwenye Biblia yako hapo tukienda kusoma Mathayo 7:7 waga inazungumzia kitu gani?
Mathayo 7:7.
No.
Nini sasa? Nisisome, niseme tu direct.
Wewe unakariri wewe kama mchungaji.
Mchungaji wewe tata. Basi Mathayo 7:7 ulisema 7:7.
Mathayo 7:7.
Ni heri kila mzazi kumheshimu mwanaye kipindi cha shida na raha, kwa sababu dunia hii ambayo tumezaliwa sasa hivi kuna kizazi ambacho sasa hivi kimeshaharibika kabisa. Kwa hiyo hii 2000 ina vitu vingi, na maandiko inasema hivi: mtakatifu mtakatifu Mungu wa Yakobo, mmeruhusiwa kuwa na uhuru, mmepewa na wazazi wenu. Nasemea kwa ile 7:7 sasa hivi. Uisikilize sasa. Mumeruhusiwa kupewa uhuru na wazazi wenu, mukaishi popote pale ambapo mnajisikia kuishi. Unaona? Sio kwamba mumepewa uhuru ndio iwe sasa hasma ya wazazi wenu kuwavunjia heshima. Sasa hivi watoto wa 2000 wanaongoza sana kwa ukosefu wa adabu. Basile basoshi ole bechu baisha kuwa bakubwa kwa baba yabo benye banalazala walaza wenye walawazala waliwazala. Unaona? Kwa hiyo wamejikuta sasa wenyewe ndio ulimwengu. Na ndio maana nilisema hapa imeandikwa kuwa 777 ni heri mheshimu na mtoto alewa akuwavyo, mtoto alewavyo. Yani banasemaka mtoto akuwavyo ndivyo nani uleavyo ndivyo yani ule mtoto jinsi akuwavyo, mtoto jinsi akuwavyo ndivyo aleavyo. Ina maana kuna watoto wameharibika humu kufatana na mila za baba yao malezi.
Hiyo hapo ni Mathayo 7:7. Kwa tukisema ombeni na ninyi mtapewa, sijui itakuwaje. Okay, labda siku hiyo tarehe 26 Gatuso kama Gatuso utachomoka na nani hapa?
Mimi nitachomoka na Biblia mkononi tu. Mkononi ni mimi na Biblia, nitapiga koti safi, ravavant nani ile ya nshingu ile ya kushuka. Nilitaka sema jina hapo lakini niliona kama nilienda mbaya nayo. Nitaileta ile ya kushuka hapa, nafunga na vishikizo mzuri, shati kama kawaida.
Hujampa mwaliko mtu yeyote au tukisema kwa wasanii wa kike hapa nyumbani kwetu ambao ungetamani kutoka na siku hiyo ya tarehe 26 akiwemo?
Nisikukate kauli. Siwezi nikaja kwenye mambo ya Mungu na hivi vijana vitoto vitoto vya huko huko huko. Hapana. Hapa tunakuja ni kanisani, ni kununizundi uzunduzi. Ulimusase itubeni bwana. Ulimusase ai. Kazi ya Mungu haina makosa nalo ubushile Mose ai juu yetu be. Hapa kuna uzinduzi wa vijana wetu. Kuna bababa, kuna watoto wetu, kuna wakaka zetu, kuna wadada zetu na kuna wamama zetu. Niye niwe ndababa mjwele chose cha chingwa chingwe tirimo a bachu bacho tokone na byetu a.
Lakini ni nafasi nzuri, mfano ukichomoka na Dogo Zuu atabatika kusikiza neno la Mungu.
Nani? Nani?
Pahali ya ule bora hata nije na wengine bote pahali ya Doguzu
Kwani Dogo Zuu akoje?
alalaki kwabo hale we na ntaani kila sehemu yeye anatamba tamba tamba kule habo bazuchu haba siku na masiku na banarudiaka kwabo banarudia banaenda onana hata na bazazi munaonana busu kwa busu oboshile makere Kasulu bibi ayaya Mwanza o iyopika enkonga na hayafika nyumbani walikuwa nani makere. Sasa hivyo ndio mtoto wa mtu anakuwaka naishi, alafu nimlete kwenye neno la Mungu itapitikana
Na pia Gatuso umesema kuwa huwezi ukatoka na wanawake watoto, yani watoto wa huko huko ambao wamezinga nywele kiufupi. Na nikiangalia kwa hao ambao umeongelea, mmoja wapo yupo hapa. Huyu hapa.
na nani?
Huyu hapa naye ni mtu wa Uamsho Kwaya.
Unaona huyu ana obonge momeso machi ibo be yoseletele molola ele tibila o ele mololelu ube. Huyu hivi zimezingwa si amesukwa. Unaona ni nywele nywele. Wewe hivyo wewe gisuko hapo tukifunula makofia za mavijana mutakutakuta vile vimanywele manywele vya ujana mai ya moto. Huyu amesukwa. Sasa unaona yeye amezingazinga kama wale wakina Pendeki.
Vizuri sana mzee Gatuso, mchungaji mtumishi wa Mungu. Labda siku hiyo sasa ni chakula gani ambacho ungependelea kutumia siku hiyo?
Mimi napenda kula sana mpunga yenye banachanga emo wali na sinajua mpunga napenda sana kukula mpunga yenye banachanga emo na wali. Mwile mpunga bakichanga emo wali basikose kuniwekea bule bukirda bule. Si unajua njo bunakiachia ladha ya chakula mzuri. Mwachwe mwambe ela na imwe yani pake ya kirda ino mangu anja anja lile sana butula niisha maliza kula mpunga na wali.
Vizuri.
Msinitilie maharagi, nitakula hiyo tu mpunga na wali inanitosheleza, na vile vingine bebi na kwasa wali vya mrefu mrefu bila bikweta binatewa bya shibiti.
Supageti hiyo
Super deck. Ala hiyo yenye ulisema we.
Gatuso, kuna kitu kingine.
Hii.
Ukiachana na kuja kufanya show kwenye huduma hizi za kimungu, kabla hujaanza, kabla hujafika hapa, ulivyokuwa unafanya vipindi vyako uko kwenye kazi zingine, ulikuwa hujawahi kumtaja Mungu kwenye kazi zako. Kwa nini leo kwa sababu umealikwa kuja kufanya show uje umtaje Mungu na mpaka utusomee maandiko?
Sema kweli wewe ni shahidi wa Yehova. Mimi huwa natanguliza Mungu kwa kila kazi yangu yote.
Hamna, sijawahi kuona kipindi chako ambacho kinahusiana na Mungu.
Basi unataka kunihusilisha na Mungu. Kama ni kanisani niingiaga, kusinagogi pale ni kuingia. Kila asubuhi naendaka kumasali ya asubuhi na kila Jumatatu naendaka kanisani. Sasa kanisani Ijumatatu ni lwanga. Lwainga.
Wa kwanza.
Nilitaka niseme siku ya Mungu. Siku ya Mungu njoo Ijumaa gapi?
Jumapili.
Ijumapili, kila Ijumapili naendaka kanisani. Sasa wewe utakia niulize hiyo swali, hamunionaki kanisani? Ni kuingia secteur ye nani? Ile kubalya abilela eme
Labda nikuulize kidogo hapo Mheshimiwa Gatuso Anyanga, tuambie utofauti wa mwaliko ambao ulipewa na kwaya hii hapa na mtofauti ambao ulipewa mwaliko na Nyagomani kufunga mwaka. Tuambie utofauti ni upi na utakuja fanya yapi ya utofauti zaidi ili watu wapende kufurahi zaidi na wewe?
Ya nitake kuambia watu kwanza, sasa hivi mimi na ujana mai ya baridi sikuweko sana. Na mimi ni mtu ambaye nimeshajiweka kwenye mambo ya kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kuna ufata nani, kuna ule
tofauti.
utofauti ya ubi watendao. Kuna ule utofauti ufotauti wa kufanya makazi. Kwa gisi naweza nikafanyia kazi ya kanisa, sio gisi nitaenda fanya kazi ya Nyagomani. Hapana. Kuna tofauti na kuna taratibu. Hizi ni taratibu za kiroho. Hizi ni taratibu za kimungu. Kwa hiyo napaswa niwe kiroho. Maana mimi
Tutafanya kwa asilimia ngapi? Kwa sababu hii hapa ni kazi ya kiroho, sio kazi ya dunia, na watu wanatarajia waone makubwa zaidi, kwa sababu siku hiyo ni siku tofauti ambayo ulivyosema wewe unatumikia kiroho zaidi.
kwanza nitake kuambia watu ambao wakubahatika kuja kushuhudia tukio ile ambao sisi tutakuwepo, ni kwamba siku hiyo ya Jumamosi watakaa mitaani tu kurangaranga, lakini kwenye kutakuwa kila kitu ni hapa, kwa sababu ndio kutatangazwa neno la Bwana. Hiyo
Na pia Gatuso, Nikiangalia kwenye makomedian ambao tunafanya vizuri sasa hivi kambini, ambao mnafanya, sio tunafanya, ambao mnafanya vizuri, kuna Mama Zuu, kuna Echiba, afu kuna wewe. Na nataka nifahamu kuwa kwenye huo mwaliko hivi Echiba naye yupo, Mama Zuu naye yupo, ama ni Gatuso?
Mwaliko ambao upo hapa ni wetu sote sisi watatu, maana sisi ndio tumefungula hapa, na hivi kama tumekuja kufikia kwenye kwenye
Hitimisho.
hitimisho ni kwa sababu ya kuona kuna magumu yalijitokeza hapo katikati. Si mnajua mashetani alisikia kama tunaingia mkazi ya Bwana, wakaanza kutufuatilia fuatilia. Mwenzangu Mama Zu alikuwa anaumwa sana, nadhani taarifa hizo munazo. Na ndugu yangu Echiba alisumbuliwa na matatizo ya nyumba yake, alienda kujenga karibu na Antoni bino nyumba ya umbila ete awachuchiliru. Kwa hiyo matatizo yaliwafanya wenyewe wasionekane, lakini mimi mkiniona mimi ni kama umewaona wote ambao umewataja hapo.
Shetani.
Maana nimevaa uhusika
Usika mzee.
nimevaa kama uhusika wa ndugu zangu, kwa kuwa mwanzo tulikuwa nabo na tena hivi mwanzo tutakuwa nabo. Na tena hadi mwisho hivi tuko nabo.
Asante sana. Umesema kuwa watakuwepo, yani umemaanisha kuwa watakuwepo, lakini tukiangalia swala la Echiba umesema kuwa amepata mafuriko ya nyumba, imeangamia na maji.
Watakuwepo.
Na huku upande wa kushoto Mama Zuu alikuwa ni mgonjwa, japokuwa amerudi siku hizi hapa tukihesabu tuna wiki moja. Sasa ataweza kurudi kwenye comedian kama kawaida ama bado na madhaifu?
Sikia nikwambie baba, hakuna nti nkubwa kama nti. Hakuna nkate ngumu mbele ya chai. Sisi ni wanaushirikimiano wa ukaribu sana. Kwa hiyo tuna ule muda wa kusema mwenzetu hivi kadiri gisa alikuwa anaumwa, kwa kufatana na itilafu ya magonjwa atarudi nyuma kikazi. Hapana. Kama mimi nipo ni kama Kifaru yupo, ni kama Echiba yupo kwa upande mwingine, lakini nte mule muchikini manga wengembo. Kwa hiyo kwa hii kazi Kifaru atakuwa kama gisa alivyokuwa, maana toka mwaka 2024 mwezi wa 8 alishika ichi song Kifaru Mabulo aka Mama Zu ya saundi yake ya jamani sombe abe no alala. Mpaka sasa hivi hiyo iti haijavunjwa na nshekeshaji wowote hapa kambini kwetu Nyarugusu wa kiutofauti.
Na unaiacha wapi sensema ambayo ulipiga wewe na Echiba?
Sensema ilikuwa kabla ya abwana shie Ojima Brand. Ojima Brand imeanza mwezi wa 8, Sensema ilikuwa mwezi wa 6.
Ukaiharibu kutoka kwenye sensema ukaiita kisensere.
Kisensere barunde bose. Yani nimegeuza kwa Kiruga.
Labda siku hiyo ya tarehe 26 ukipewa nafasi ya kuwahubiria watu mule ambao watakuja kuhudhuria uzinduzi wa kwaya yetu, au sio? Ukipewa nafasi ya kuwahubiria watu ambao watafika, utahubiria kuhusu kitu gani? Labda kichwa cha neno itakuwa ni nini?
Kichwa cha neno itakuwa ni vijana hawa na wakina dada wa 2000. Babu iba tubali muila lubunga njana. Sasa hivi kambi tuko tuniangalizia kama foloma na goro na nani
Sodoma na Gomora.
Sodoma na Gomora.
Sobona na goro
Sodoma na Gomora.
Sodoma na Gomora, ya Sodoma na Gomora.
Kwa tuseme issue kubwa itakuwa vijana 2000. Ukiangalia vijana wa kike kama walivyosema waliotangulia kwamba wana mabig nyash. Wanafanya siku hizi wakijiangalia nyuma maamuzi na wanaweka sheria mkononi. Hata vijana wa kiume ndio hivyo, sheria ni mkononi sasa hivi. Umesema neno la siku hiyo litawahusu wao kama wao.
Kuna ushauri kwa siku hiyo ambao naweza nikapewa nafasi, naweza nikatoa kwa vijana wenzangu. Maana sio kwamba eti nikiwaambia ambaye siku zote wakubwa wanasemaka hivi, mtoto wa akili anasikiaka mfujo, na mwenye akufunzwa na dunia ufunzwa na bazazi.
Basi hapo hapo mzee Gatuso, ningeomba ili ni kama ombi, ningeomba wachekeshe kidogo watazamaji ambao watakuja kukutazama hiyo siku ya tarehe 26. Tumia dakika moja tu kuwachekesha.
Ya kwanza nipende kuwakaribisha watazamaji wote ambao watakuja hiyo siku ya tarehe 26 waje kuburudika nasi hapa kwenye uzinduzi wa watoto wetu.
Na kwa kuwa mchungaji Mwamposa siniko hapa, mtakuyaona matukio mbalimbali kufatana na kazi ambazo tumezitumika huko za kikanisa. Na movie mbili za kanisa, na anguko la kanisa na Pastor Maswaga aka Nongi. Jo mimi munasikia Nongi.
Nongisi samaki huyo.
Kwa unavyoelekea, umecheza movie mbili zenye mwelekeo wa kanisa. Tutarajie kukuona siku moja kwenye maisha ya kawaida umekuwa mchungaji?
Mimi kwanza toka sijaanza kazi ya Buguruguru nilikuwa mmojawapo wa mtoto ambao nimezaliwa kwenye mikono ya kikanisa. Kwa hiyo ndoto yangu sana sio milele na milele kufanyia hizi kazi za makoti hivi. Hapana. Na mimi natakiwa kuna sehemu nifike nivale nguo ya heshima, nipande pale na mazaoni nani na mazabauni, mazadauni, niseme neno ambalo jamii itajifunza kupitia lile neno la Mungu. Mimi gisi niko hapa. Kwa hiyo ni imani tu, siku moja nitakuja na mimi niitwe Papa wa Bukavu ama Papa wa Burundi. Si Papa wa Roma si amefariki? Na ametumikia Bwana miaka mingapi ile pale imetangazwa. Tamuni muchangele la bitolo osoja mchwe mchule bino bino.
Imetokea emergency, DJ amekosea nyimbo, akaja kupiga Dogo Zuu featuring Baba na Nyagoman. Tommy Ne, unaweza ukadensi kama upo kanisani ama vipi?
Mimi Bwana naona kama hata wewe maswali yako ni kama unataka kumkosea Mungu pale, hakuna kutomine. Pale ni sehemu yenye inatakiwa tutumikie kile ambacho kinastahili kutumikiwa pale. Utenda tia miziki
Na wewe kama mchungaji Gatuso Anyanga, wewe kama mchungaji tungetaka jaribu basi kidogo hata kuimba nyimbo moja kanisa kanisa kama ya sifa na maabudu au nyimbo nyingine tu za wokovu wokovu.
mle mushile nganda. Nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Sema yengine.
Asante sana mchungaji.
Hapo hapo Mheshimiwa Gatuso, tuambie, baada ya wewe kufanya kazi hii hapa ya Injili, tutatarajia utafanya kazi tena za kidunia au utabaki moja kwa moja kwenye muondoko wako wa Injili? Na hata wasanii wa kawaida wakija kupatia kolabo unakuwa unakataa au?
Mimi sijapata nafasi ya kuwa mwamuzi wa kutokufanya kazi ambazo nazifanya ili nije kufanyia kazi za Injili, maana na majukumu mengi ambayo yameniangalia usoni kwangu. Kwa hiyo hivyo siwezi nikadanganya sasa hivi sijakuwa niyo nafasi, lakini na imani kuwa nafasi hiyo itakuwepo.
Ila Gatuso ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo, nimebatizwa mwaka 2007.
Umebatizwa mwaka gani?
Nimebatizwa mwaka 2007.
Aya, dhehebu gani?
Roman, mimi ni Katolika,
Wewe mbona umetoka kusema hapa eti unasali?
Nataka nikwambie mwanzo. Hey, mimi nimeanza nimeanza kwenye Roman Katolika kwenye utoto wangu, nikabatizwa huko. Nikatoka nikaingia mu secteur 8 ile ya pale ku ME kwa Papa Bilele. Nilivyomaliza mpaka sasa hivi ndio kanisa ambayo bado miguu yangu iko nafanyia mkazi.
From now uko hapa section Beside.
Sefroges Faidi
Si sekta ya 5.
sektere ya 5.
Labda Gatuso Anyanga ni baba watoto wangapi?
Mimi ni baba watoto 4.
Okay, mume wa michepuko mingapi?
Sina michepuko na wake watatu.
Wake wangapi? Asante sana.
Nikiangalia ape ana tattoo ambayo imeandikwa Gatuso hapa. Najua unamfahamu hapa Kivuruge. Ambayo imeandikwa Gatuso hapa. Sasa imetokea emergency, Gatuso unataka kuenda naye. Vipi utataka vicha ile tattoo ama vipi?
Mimi naona kama munaanza ingia mubile vishawishi vya jaribu, na kipindi niliisha katala majaribu. Unaona sasa? Mimi kwanza huyo mwanamke simjui. Nilimuonaka kumitandao mwima siku masiku wananitumia tumia eti sijui ona huyu anakuandika jina yako. Nikasema kwani mimi tu njoo Gatuso? Kuna magatuso wacheza mpira, kuna wagatuso wahezi, kuna magatuso mpaka mabandi wako.
Umeigiza naye kwenye movie ya Pastor wa Maswaga.
Nilibahatika kuigiza naye kwenye movie yangu ya Pastor Maswaga, lakini sikunjua kama njoo yeye.
Yeah. Kabla ya movie na akapiga tattoo ya Gatuso, kwa amevutiwa na wewe sana kiufupi.
Mimi sijui.
Labda siku hiyo ya uzinduzi sasa, ungetamani kamati ya maandalizi Wakupokee na kitu gani?
Mimi shangwe na viregere, yani wanipokee na shangwe na viregeregere, kwa kuwa mimi pia niliwahi kuwa mwimbaji. Tunaweza
Labda hapo hapo tuongezee, wewe ni mtu wa comedy, sawa?
ndio
Ushashuhudia uzinduzi karibuni takriban 6-7 za kwaya hapa nyumbani. Hebu tuambie kwa uchache, ushasikia nyimbo, ushaona maandalizi ya kwaya hii ambayo imekushirikisha kwa siku ya leo. Tuambie ukubwa wa uzinduzi ambao unaona wewe ni upi zaidi?
ya ukubwa wa uzinduzi ambao nauona
Na zile ambazo zilipita nyuma yako zile.
na zile ambazo zilipita nyuma, kuna tofauti. Kitu kikibaki nyuma ni cha nyuma na kitu kikiwa kinakuja mbele ni cha mbele. Tegemea kuona kile cha mbele, maana sio wengi ambao wamefika mpaka siku hii ambayo tunakaribia kuifika. Na kama jinsi tunaweza tukasikia muko hapa, Gatuso amefanya asida pale amefariki, inawezekana na sijafika kwenye huu uzinduzi. Kwa hiyo makubwa ya kitu inategemeana na vile jinsi kitakavyokuwa kinakuja. Kwa uzito huu uzinduzi mpaka sasa hivi nisikudanganye, una uzito ambao utakuwa kwanza na burudani za kitofauti tofauti, masekere zitakuwepo,
Ma?
yani zile nani zile magrupe masepte makeskere zile.